Tabora, karibu Toronto.
Nipende kuwakumbusha tena Wakristo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Stefano, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mjitambue hivyo na ndivyo mlivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Tena mbele za watu wako wote nitakutolea dhabihu za kushukuru, nikisema asante kwa wema wako.
Injili kama ilivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 mistari michache tu, mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 16. Kuna mambo mawili tu ambayo nitazungumza kwenu. Jambo la kwanza lipo katika mstari ule wa 13, ninyi ni chumvi ya dunia. Na jambo la pili ni mstari ule wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ni maneno hayo mawili tu ambayo tutayazungumza kwenu. Nimejaribu kuangalia kama kuna historia yoyote inayosimulia kuhusu chumvi. Nikagundua kwamba chumvi iligunduliwa kwa mara ya kwanza huko Misri miaka 5,000 iliyopita. Chumvi iligunduliwa kwa mara ya kwanza huko Misri miaka 5,000 iliyopita. Unapozungumzia miaka 5,000 sio leo. Kumbuka ya kwamba tangu Kristo Yesu azaliwe ni miaka 2,000. Sasa tunazungumzia miaka 5,000. Kwa hiyo Kristo amezaliwa nakuta chumvi inatumika miaka 3,000 iliyopita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba chumvi ipo katika historia nzima ya mwanadamu. Tena mahali pengine wanasema sio miaka 5,000, mahali pengine wanasema miaka 10,000. Kwa hiyo sijapata hakika ni miaka mingapi hasa, lakini ni kwamba chumvi imetumika katika historia ya maisha ya mwanadamu miaka yote. Sasa Bwana Yesu analinganisha wafuasi wake na chumvi. Analinganisha wafuasi wake na chumvi. Anaangalia umuhimu wa chumvi na anaangalia umuhimu wa kanisa. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi wa Kristo, ninyi wafuasi wa Kristo, ninyi ni chumvi ya dunia. Lazima Wakristo wawe na ladha. Wakristo wawe na ladha wanapokuwa katikati ya watu wengine, wawe na ladha, maana Wakristo ni chumvi ya dunia, ni chumvi katika ulimwengu, ni chumvi katikati ya wa mataifa. Lazima Wakristo watambue hivyo kwamba lazima wawe na testi katikati ya watu wengine. Tunawatazamia Wakristo popote pale walipo wawe na ladha, popote pale walipo wawe na ladha. Yaani ukimkuta Mkristo nesi pale hospitali awe na ladha, hata maneno yake yaonyeshe ladha kwamba yeye ni tofauti na watu wengine. Unamkuta daktari pale hospitali, umkute ana lugha na namna yake kama chumvi katikati ya watu wengine. Ukimkuta Mkristo kwenye ofisi yoyote iwe ya serikali au katika taasisi nyingine za umma au za watu binafsi, lakini yeye awe tofauti na watu wengine, awe na ladha. Bwana Yesu anaongeza tena, anasema katika mstari ule wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na hapa sina sababu yoyote ya kusimulia juu ya nuru. Mnafahamu umuhimu wa nuru, kila mmoja anafahamu umuhimu wa nuru. Kwa hiyo kunapokuwa giza, kila kitu kinaharibika. Kunapokuwa giza, hata kisiki kifupi namna hii kinakuwa kirefu. Kunapokuwa giza, kila jambo linaharibika. Wakati wa giza sio wakati mzuri. Wakati wa giza sio wakati mzuri. Na nataka niwaambie, kama siku moja ikija nuru ghafla ikaangaza mji wote usiku, mtashangaa sana. Kuna nguo zinazovaliwa usiku ambazo hazivaliwi mchana, zinawekwa zinasubiri usiku. Kuna mambo mengi yanayoendelea usiku ambayo hata hapa sitaki kuyataja kwa sababu tu kuna giza. Kukiwa nuru, mambo yote yanabadilika. Lakini Bwana Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni kinyume kabisa cha giza.
Nuru hufukuza giza, na hivyo Bwana Yesu anawatazamia Wakristo, anawatazamia wafuasi wake wafukuze giza kila mahali walipo, wafukuze giza katika taasisi wanazoziongoza, wafukuze giza katika ofisi wanazozitumikia. Bwana Yesu anatazamia Mkristo huyu ambaye ameajiriwa katika taasisi fulani afukuze giza, kwa sababu yeye ni nuru pale alipo. Anamtazamia huyu waziri ambaye ni Mkristo, huyu waziri ambaye ni Mkristo afanye vizuri. Wanamtazamia huyu mkurugenzi wa manispaa, huyu mkurugenzi wa halmashauri ambaye ni Mkristo, wanamtazamia huyu mkuu wa wilaya ambaye ni Mkristo afanye tofauti na watu wengine, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu. Wewe unayefanya kazi pale sokoni, una biashara zako pale sokoni, ufanye kwa kufuata maadili ya biashara yako. Tunatazamia Wakristo kuwa na maadili mema. Tunawatazamia Wakristo popote walipo wajitambue kuwa wao sio watu wa kawaida, wao ni nuru ya ulimwengu, wao ni chumvi ya dunia. Na ninapata shida sana ninapotembelea magereza na kukuta wafungwa wengi ni Wakristo. Ningeomba sana kwa neema ya Mungu Wakristo wote tuendelee kudumu na kujua ya kwamba sisi tuna nafasi ya pekee katika dunia hii. Watu wanaotakiwa kuwa nuru sasa wamekuwa giza, wamo gizani na hawawezi kutoka humo. Nipende kuwakumbusha tena Wakristo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Stefano, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mjitambue hivyo na ndivyo mlivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kama viongozi wenu tunapata fahari sana tunaposikia Wakristo wetu wenye nyadhifa mbalimbali serikalini wakiwa wanafanya vizuri. Pale wanapopongezwa, na sisi kama viongozi wenu tunajisikia fahari sana, lakini tunajisikia vibaya na tunajisikia aibu sana tunaposikia Wakristo na waumini wetu wametumbuliwa kwa ubadhirifu wa mali ya umma. Ninyi ni chumvi ya dunia. Mungu atusaidie sana. Tujitambue kuwa pamoja na nafasi tulizo nazo mahali popote tulipo, hata kama tumejiajiri wenyewe, sisi sio watu wa kawaida. Sisi ni watakatifu. Sisi ni watakatifu. Mtume Paulo anaandika nyaraka, anasema naandika waraka huu kwa watakatifu walioko Filipi, naandika waraka huu kwa watakatifu walioko Efeso. Na ninyi Wakristo wa St. Stephen, Mungu amewatenga kwa makusudi yake ili muweze kuwa nuru ya ulimwengu na kuwa chumvi ya dunia. Na nisingetazamia sana chumvi hii kuharibika, ningetazamia iendelee kukolea. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Shukuruni Mungu, lihimidini jina lake, mwambie Baba asante. Semeni kwamba nitamrudishia nini kwa ukarimu aliyonitendea, nitaziondoa nadhiri zangu. Tena mbele za watu wako wote nitamtolea dhabihu za kushukuru, nikisema asante kwa wema wako.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.